Bungeni pale tuliomba sana barabara ambayo mara nyingi tunaililia sana inayoitwa Karatu, Mbulu, Dongobesh, Haydom, Singida, Sibiti. Ni kweli katibu mkuu, pale bungeni nilipeleka lugha ya picha ambayo nafikiri imeeleweka. Barabara imeanza kujengwa kwa bilioni 37 kwa kipande kidogo tu cha kilomita 25. Kwa hili nikushukuru sana. Mheshimiwa Katibu Mkuu, muda ni mdogo, nimepewa dakika chache sana. Nikuombe sasa, kwa sababu yule mkandarasi anayejenga barabara hii hajapewa hata advance ya fedha zenyewe, na umekuja, sisi ni wauza duka tu na wewe ndio mwenye duka, utusaidie kwa hili, ile barabara ijengwe yote kwa kiwango cha lami. Barabara itakapojengwa itasaidia wananchi wa Mbulu, Karatu, Mbulu, majimbo 9 ambayo yanapita barabara hii. Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Mbunge wenu amezungumzia barabara mbili hapa, moja ile inayotokea Mbulu mjini kuja Haydom kupita mpaka Singida. Amesema mkandarasi alishapewa kilomita ngapi? 30, 25. Alipewa 25, lakini bado fedha haijatoka. Mimi ndio bosi wa mawaziri wote wale, mimi ndio ninawasimamia, kwa sababu wamepewa jukumu la kufanya nini? La kutekeleza ilani, na mwenye ilani ni mimi. Mimi ndio mtendaji mkuu wa ilani hiyo. Hatuko tayari kuona mambo yanachelewa kuleta matokeo tuliyoahidi kwa wananchi. Kama wameweka kilomita 25 na hawajatoa hela, wamejitengenezea nongo, wanaenda kuwaagiza waongeze na 25 nyingine ziwe 50 na hela itoke. Hatuwezi kuwa tunawaambia wananchi tunaleta tunaleta tunaleta. Wananchi wanataka waone vimefika vimefika vimefika, si ndio? Na mimi niwaambie, leo asubuhi nimezungumza kirefu sana na Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa CCM Rais Samia Suluhu Hassan. Bwana mueleza leo nakuja Mbulu, akanitania akaniuliza, una koti zito, nasikia huko baridi kubwa. Nikamwambia hapana, wakati huu sio wa baridi mpaka usiku. Kaniambia ukienda wapelekee salamu zangu za dhati. Niambia niwaambie anawapenda sana, lakini nimeshaanza kuchochea kidogo kwamba huyu waziri wa ujenzi bado hajaanza kushughulika kikamilifu na barabara ya Mbulu Haydom mpaka Singida. Naye akaniambia nenda kaone kwa upande wa Mbulu nini kinaendelea, alafu jioni tutazungumza. Jioni leo tutamaliza hadithi ya hiyo pesa kufika hapo. Ndiyo kazi ya serikali. Na mimi kama nina fursa ya kumfikia rais, si kazi yangu ni ndogo tu. Mheshimiwa Rais, waziri wako hajapeleka hela. Hiyo ni kazi ngumu. Hata nikimchukua Heri James ana uwezo wa kuifanya, lakini ana bahati mbaya sasa saizi zamu yangu ndo naifanya. Kazi hiyo naiweza, niko timamu. Mheshimiwa mbunge, nikuhakikishie, wala una haja ya kwenda kuruka sarakasi tena. Sarakasi hizo zitatumika na mdomo wangu. Mdomo wangu ni rahisi tu, ni kutamka na jambo kutokea. Hatuwezi kuwa na watu tuliowapa jukumu la kutekeleza mipango ambayo tumeipanga na kuahidi wananchi, alafu wao wakae kienyeji. Tunataka wakae sawasawa, wajue wana wajibu wa kufanya na kubadilisha matokeo kuwa tija kwa wananchi. CCM oye! Lakini nimekuja na hii barabara hapa, kwa kweli niwaambie kwa dhati, sijafurahishwa nayo. Barabara ni mbovu, haifanani na shughuli za maendeleo mnazozifanya huku. Mimi niwaambie, wasituletee hadithi ya bajeti. Bajeti ni mdudu gani? Tunataka barabara itengenezwe. Tunataka barabara ifanye nini? Barabara ifanye nini? Itengenezwe, waiwekee changalawe vizuri, ipitike muda wote bila matatizo kama nilivyoiona. Mimi niwahakikishie, Hiyo ndio kazi yangu. Sijaja hapa kupiga porojo, nimekuja kutafuta mambo ya wananchi tuhangaike nayo. Ndio kazi ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Nimeichukua hiyo barabara, naenda nayo. Muwe na amani kwamba barabara hiyo inakwenda kufanyiwa kazi. Lakini kwanza hebu njoo wewe wa TARURA, njoo. Yuko wapi meneja wa TARURA wa mkoa? Njoo hapa. Na naona ulikuwa umekaa unamuomba Mungu nisikukumbuke kama uko hapa. Wewe unasema bajeti haitoshi, unakosa hela ya kutengeneza barabara hii.
Angalia huku, angalia.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, barabara hiyo kwa upande wa wilaya Mbulu na mkandarasi ambaye yuko site.
Hayuko site, mbona mbovu bwana?
Yupo site kwa upande huu wa Mbulu ambao tunaenda, lakini kwa upande wa Babati ni kweli kwamba haina fedha, lakini kwenye mipango yetu ya mwakani 23 24 tumependekeza hela za jimbo zote milioni 500 ziende kwenye kipande hicho cha barabara.
Ehe. Hapana, nisikilize. Andika barua, mwandikie mtendaji mkuu leo. Kesho mimi ninazungumza, leo nazungumza na mtendaji mkuu atafute hela popote ije irekebishe barabara hiyo. Haya mambo ya kusema unajua mwaka ujao, mwaka huu wapite wapi? Wapite kwenye makorongo? Weka tafute, wewe andika barua. Nisikilize maelekezo yangu. Andika barua, mwandikie mtendaji mkuu.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, sisi tutatekeleza agizo lako hilo.
Andika leo. Mwambie meneja wako aandike leo akuletee.
Nitafanya hivyo mheshimiwa.
Mtumie, nitumie mimi na mtumie na yeye. Na mimi nitazungumza naye. Anatafute fedha za dharura. Hatuwezi, hiyo barabara inahitaji udharura kwa sababu imeshachimbika sana. Uongo kweli? Madaraja yapo, lakini maeneo mengine hali sio nzuri. Tunataka barabara irekebishwe. Na mimi kazi yangu rahisi tu. Wewe usitekeleze, mimi baadaye nanong'ona na nani? Na nani? Nanong'ona na nani? Nyie hamjui eh? Nanong'ona na nani baadaye? Rais nani? Sasa hawa jamaa kwani wanajipenda hawajipendi? Kama wanajipenda tuone kama watarekebisha hiyo barabara. Tunataka barabara hiyo irekebishwe. Kama Mbulu inapitika, imeanza mkandarasi anafanya, hatuwezi kutoka. Ni sawasawa na mtu unayevaa koti la suti juu alafu chini unavaa nguo ya ajabu ajabu. Uongo? Yaani nusu umependeza, nusu unachekesha. Wewe unafaa eh? Au unaweza ukafunga tai na kaptula eh? Ndio hiyo. Yaani huku kichwani kunajengwa, kule miguuni kumeachwa. Hiyo sawa? Sasa nenda bwana, kafanye leo.
Tutaandika hiyo barua
Sio tutaandika, sema naenda kuandika.
Naenda
Tutaandika hata mwezi ujao unaweza ukaandika leo nataka. Sawa bwana?
kuandika leo hii kama ulivyoagiza mheshimiwa.
Ndio.